Mkurugenzi mkuu wa zamani wa NIDA Dickson Maimu na wenzake watano wamesomewa mashtaka 100 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu leo Januari 29 mwaka 2019, ikiwemo utakatishaji fedha wa shilingi bilioni 1.17. Mbali na Maimu, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni meneja wa biashara wa NIDA Avelin Momburi, mkurugenzi wa kampuni ya Aste Insurance Brokers Astery Ndege na ofisa usafirishaji George Ntalima. Wengine ni Xavery Silverius maarufu kama Sliverius Kayombo na mkurugenzi wa sheria Sabina Raymond. Maimu na wenzake waliachiwa huru Januari 28 mwaka 2019 na mahakama hiyo baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya DPP kusema hana nia ya kuendelea na mashtaka dhidi yao. Miongoni mwa mashtaka yanayowakabili ni kula njama ya kulaghai, kughushi, kusababisha hasara na matumizi mabaya ya madaraka. Vigogo hao wamesomewa kesi yao ya uhujumu uchumi namba 7 mwaka 2019 mbele ya hakimu mkazi Salumu Ali na wakili wa serikali Wanko Simon wakisaidiana na Leonard Swai. Miongoni mwa mashtaka waliosomewa ni utakatishaji fedha wa shilingi bilioni 1.17 ambapo linamkabili Maimu, Ndege na Ntalima. Inadaiwa walitenda kosa hilo kati ya Julai 19 mwaka 2011 na Agasti 31 mwaka 2015 jijini Dar es Salaam, ambapo walijihusisha katika muamala wa shilingi bilioni 1.17 ambapo walizitoa fedha hizo kupitia benki ya CRDB PLC Vijana Ilala, hali ya kuwa akijua fedha hizo ni zao la fedha haramu. Katika kosa la kula njama ya kulaghai ambayo linamkabili Maimu, Ndege na Ntalima, wanadaiwa walitenda kati ya Julai 19 mwaka 2011 na Agasti 31 mwaka 2015 wakiwa katika maeneo tofauti ya jiji la Dar es Salaam, waliidanganya NIDA kwa lengo la kujipatia shilingi bilioni 1.17. Pia katika kosa la kusababisha hasara kwa mamlaka linamkabili Maimu na Raymond ambapo wanadaiwa kati ya Disemba 15 mwaka 2011 na Juni 6 mwaka 2011 wakiwa NIDA makao makuu Kinondoni, Dar es Salaam, walisababishia mamlaka hiyo hasara shilingi milioni 899.93. Katika mashtaka hayo mshtakiwa wa pili Momburi na sita Raymond wao hawana mashtaka ya utakatishaji. Washtakiwa baada ya kusoma mashtaka na wakabili hawakutakiwa kusema chochote kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na uwezo wa kusikiliza kesi za uhujumu uchumi isipokuwa mahakama kuu pekee. Upande wa mashtaka umedai kuwa upelelezi wa shauri hilo umekamilika na wanaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kuwasomea washtakiwa maelezo ya mashahidi pamoja na vielelezo. Kutokana na hatua hiyo, hakimu Ali ameahirisha kesi hiyo hadi Februari 12 mwaka 2019 itakapokuja kwa ajili ya kuwasomea maelezo ya mashahidi pamoja na vielelezo. Washtakiwa wamerudishwa rumande kutokana na mashtaka na wakabili kutokuwa na dhamana kisheria. Washtakiwa hao walifutiwa kesi yao ya zamani chini ya kifungu namba 91(1) cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai CPA sura ya 20.